Wakati nagombea ubunge nilizungumzia vitu vinne ambavyo nitajitahidi sana katika kipindi cha miaka 4 nitekeleze. La kwanza tulisema miradi ya kimkakati, maji na Lower Road. Miradi ya maji tunakwenda nayo, hatujamaliza, lakini tunaenda nayo kwa kasi ambayo haijawahi kutokea. Lower Road tushatangaza tenda kilomita 10, tushaanza ujenzi kidogo pale Tarakea. La pili tulisema, tuliainisha changamoto zote zilizoko Rombo, sijui shule gani haina choo, barabara kama hii ya kupandia huku kwenu mbovu, na mnaona tumeshaweka zege, bado haijakamilika, lakini imewekwa zege kipindi chetu cha miaka 5. Uongo kweli? Kwa hiyo zote tulisema tunaainisha na tutakuwa tunapunguza changamoto. Ikifika siku ya kuja kuwaona, tutawaambia yale yote tuliyaona kama changamoto, tumepunguza haya, ili mtupime mseme tunastahili kuendelea au hapana. La tatu nilisema ni kujenga ushirika, na nilizungumza umuhimu wa ushirika kunyanyua kipato cha wananchi, kwa sababu mashamba yetu ni madogo, vyamba ni vidogo. Ukiona mtu ana nyumba nzuri huku kwetu na ni wengi, ana umeme, amevuta maji, kwa sababu kuna mtoto anafanya biashara Dodoma, kuna mtoto ameajiriwa serikalini Dar es Salaam, kuna mtoto yuko Arusha, wako mpaka Nairobi, analeta ni M-Pesa economy, au yuko hapa lakini kazi yake ni biashara kwa barabarani. Na ndio maana nyumba za Rombo ni nzuri sana, zinapendeza, lakini hazitokani na kilimo chetu hapa. Kilimo chetu bado hakiwezi kunyanyua maisha yetu, na kaya inayotegemea kilimo tu hapa Rombo mara nyingi ndio kaya maskini. Kwa hiyo tukasema jambo la tatu, ushirika wa kuwezesha sisi kutumia ardhi hii ndogo tulionayo kunyanyua kipato chetu. Na mwisho nilisema ni kuanzisha jukwaa la biashara, wafanyabiashara wa Rombo. Ngoja nirudie. Tulisema tutafanya vitu vinne. Cha kwanza, miradi ya kimkakati miwili, maji na Lower Road kuweka lami. Pili, kutekeleza changamoto nyingine zote ambazo tuliziainisha. Kila mahali tulikoenda kupiga kura tulieleza changamoto ya pale. Tunajua barabara mojawapo hii hapa ya kupandia mbovu kweli kweli. Uongo kweli jamani? Tuliiweka katika mambo ambayo tutayafanya, na tumeanza kwa kumwaga zege, na zege ni ghali sana. Huko baadaye tutaitengeneza vizuri zaidi, lakini tulifanya hivyo kwa Rombo nzima, kwa kila kijiji, karibia kila kitongoji tulitambua changamoto. Tuna kijitabu kimeeleza yote, na tukasema tutakuwa tukija siku tutakapokuja tutasema hapa tulisema kuna hiki, kuna hiki, tumepunguza hiki, tumepunguza hiki, bado hiki. Jamani, kama mnaona tumefanya vizuri, tunaomba tuendelee, na nyinyi mtaamua. Cha tatu, ushirika. Cha nne, jukwaa la biashara. Leo mnaniita kwenye swala la ushirika, ndio maana nina raha sana kwa juhudi zenu wenyewe na juhudi za hawa ndugu zetu Hand in Hand. Na nimekuja wakati ambapo tarehe 15 tulikuwa tuwe na mkutano mkubwa wa ndizi ambao ufanyike Rombo. Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, ndio alikuwa aje hapa kuzindua kilimo chenye tija cha ndizi Rombo, na ni kuzindua Rombo ili kitawanyike nchi nzima, ili tulime ndizi tuuze mpaka nje, tulime ndizi tuuze Dubai. Hakuna tunda linaliwa duniani kama ndizi mbivu. Kwa ekari chache tulizonazo, mtu na nusu eka una eka moja, kilimo chenye tija utazalisha, utauza ndizi, lazima ufanye kwa ushirika kuongeza kipato. Mkutano huo ulikuwa ufanyike tarehe 15, wameomba tuahirishe. Nimeambiwa kuadhimisha kuwepo kwa TAHA nadhani miaka 20. Shughuli itaanzia Rombo afu itaishia Dar es Salaam. Rombo oye! Atakuja hapa Mheshimiwa Mohamed Bashe Hussein Chapakazi kuja kuzindua, kwa sababu tunaanza kilimo cha umwagiliaji wa matone kata ya Ushiri Kwini na Mraokelo, katikati pale tu kuna mto Ungwasi, na kata zote hizi mbili vichwa tumemaliza tatizo la maji.
Kuna swala miundombinu tu, lakini tatizo la maji tumemaliza. Sasa tunataka watu wamwagie kwa matone, tusitumie maji mengi, lakini ndizi ikue kwa haraka, tuvune kwa ushirika, tupitishe pale Holili, tupeleke Mombasa, tuuze Dubai. Mwarabu ale ndizi, Mrombo apate dola. Pamekaaje hapo? Kwa hiyo tulifanya ni sehemu ya utekelezaji ya yale niliyokuwa nimeahidi kwamba tuwe na vikundi, kwa sababu huwezi kulima hivyo bila kulima kwa namna fulani ya ushirika. Wewe mwenyewe na eka yako moja huwezi kulima ndizi ukaenda ukauza Dubai, huwezi. Lazima kijiji kizima, na sio kijiji tu, kata nzima, Makiidi kwa mfano, na sio kata tu, kata kadhaa zilime na tutambue ndizi inavunwa lini, ili uivune kwa wakati. Inaenda ikiwa ya kijani, itafika Holili ikiwa ya kijani, lakini sisi tumeshapiga hesabu, inaingia Mombasa, inaingizwa kwenye kontena, inapotua kule Dubai au Kuwait au pahali popote utakapouza, inafika pale imeanza kuiva, inaingia supermarket, watu wanakula. Kwa huwezi kuendesha kilimo kama hiki bila ushirika. Kwa Demeri, kazi ya ushirika Rombo lazima iwe ni kubwa kuliko wakati mwingine wowote. Tulisema tutaendelea na ufugaji wa kuku na nini, lakini ndizi ndio tunaanzia hapa. Kwa hiyo kwa nini na furaha? Kwa sababu wakati tunafanya jitihada hizo, nyie ndugu zangu wa Rombo, wa hapa Maharo, ndugu zangu, dada yangu wa Hand in Hand, tayari mmekuja mmelianzisha jambo zuri ambalo linaendana na kile tulichoahidi. Sio mimi niliyoanzisha, lakini nitadandia hiyo treni humo humo wakati wa kueleza tumetekeleza nini. Na mmenipa heshima ya kuja hapa kuzindua kiwanda chenu. Asanteni sana. Kwa hiyo mnaona nilivyo na furaha. Nimesoma risala yenu. Changamoto ya mtaji si mkubwa, milioni 5. Tutapambana. Kununua malighafi tutashikamana. Mimi najiteua kuwa mlezi wenu kwa muda mpaka mtaji utakapokamilika, ili tufanye kazi. Hakuna lisilowezekana. Milioni 5. Nitaongea tu na Warombo hapa biashara. Naombeni, kuna watu wamejipanga, wameanzisha kikundi Hand in Hand, wako nao kina Wambugu watatusaidia waweze kununua ndizi wazichakate, kuongeza thamani, mkulima atafaidi na nyie pale mtafaidi. Hizo nawaahidi, nitasimamia, tutatafuta, zitapatikana na mambo mengi zaidi. Tushikamane, tuwasaidie hawa, kiwanda kiwe kikubwa, kiweze kukidhi mahitaji ya soko kubwa kama la Ulaya ambayo ni makubwa sana. Usafi, ulinzi wa afya, tuone kama tunaweza tukawa na kiwanda kama hiki na kingine na kingine, kwa sababu kiwanda kimoja kupeleka Ulaya hatuwezi. Lazima tuwe na vingi, tuende tukauze. Hiyo nayo ni kazi yangu, mmenituma, mmenipa ubunge, kazi yangu ni kuwatumikia nyie. Tutashikamana katika safari hiyo ya kutengeneza mita crisps, si ndio chips hizo unatafuna na ndizi za Rombo, acha kabisa. Tena za Makiidi huko Maharo ndio the best, si wananisikia? Kwa hiyo tutajaribu tuanze hiyo safari ya kwenda kutengeneza unga wa Kitarasa. Wanasema watu wengi kwamba unga wa Kitarasa una afya nzuri, na kwa kweli mimi na ndugu yangu mmoja mara nyingi, na kwa sababu alikuwa na changamoto fulani, wanaambia ni changamoto hii, utaishi sijui miaka hiyo. Kwa hiyo napelekea unga wa Kitarasa, natengeneza uji anakunywa. Tunaambiwa ni mzuri sana. Tutaomba wataalamu wa afya watupe hizo taarifa ili tutumie kukuza vile vile unga wa Kitarasa ili tulime ndizi za Kitarasa tuweze kuuza zaidi. Kwa vyovyote vile, ndugu zangu, na nalisema kwa upana wake, kwa hapa Maharo kikundi chenu, mimi ni mbunge tu, hata msiponiita mlezi nitakuwa mlezi tu, kwa sababu ni kazi yangu, au vipi? Na sihitaji share, nahitaji mimi kuwashika mkono. Huo mtaji mnaotaka hapa naenda kuwaomba kesho, Mungu jalie, huenda kakutana na baadhi ya Warombo pale Dar es Salaam. Tawaambia jamani, hata laki tano tano basi tuchange mtaji uende, mradi msimamie tu Demere, matumizi ya kikundi yaende vizuri, msifarakane tena. Kina mama ndio wengi, hawezi kufarakana. Nasikia kwa baba watano Wadada wangapi? 25.
Na mama oye! Mnaweza na mnajiwezesha, ndio maana yake. Kwa hiyo na sisi kazi yetu tutakwenda huko. Kwa hiyo niko tayari kuzindua. Nilikuwa najua mnatakiwa kufanya harambee, wala msikimbilie harambee. Tutatafuta tu hela wenye nia nzuri. Huyu hapa mwenyekiti wenu hapa alikuwa ananiambia, bwana, tumaga salamu kwa rafiki yako, simtaji hapa. Lakini yeye mwenyewe nikiongea naye naambia tupiamu humo kitu bwana, waja watu wanaenda vizuri. Na kwa sababu Mungu jalia Krismasi, wakati wa Krismasi niko nyumbani, niteni tena nitakuja hapa. Tukae tuongee tuende. Na naomba Warombo wengine wote tuendeni.